Gentlemen, ni moja ya kitu kizuri sana kukutana na familia yetu na ni mtu muhimu sana kwenye tasnia yetu ya habari. Tumekutana naye leo kwenye party ya Cutting Master. Tunaenda kuzungumza naye. Kwanza karibu sana.
Bana, asante sana.
Ndio unaingia sasa hivi.
Yes, sasa hivi nimechelewa kidogo.
Sawa, huenda kwa watu ambao hawakujui kidogo ungewamegea wewe ni nani na tuwape wazifa wao kidogo.
Bana, mimi naitwa Kubwa la Insta. Ni msanii mwigizaji wa Bongo Movie, lakini pia kwenye industry tuko muda mrefu tunapambana of course. Yes. Sisi ni ma new come ambao tunapambana industry, yes of course.
Nakumbuka mara ya mwisho na nafanya naye interview ilikuwa ni maeneo ya Palm Village pale Kaskazini Mix kipindi hicho. Kubwa la Insta, una miaka mingi sana kwenye kazi hii, umetusapoti sana vijana wengi. Tunataka tufahamu pia safari yako kwa ujumla. Huenda kuna mtu anachukulia tu sasa hivi ushajipata akachukulia rahisi. Hebu mpe kidogo ugumu wako mpaka ukawa Kubwa la Insta.
Kwanza cha kwanza sijajipata, hicho cha kwanza, lakini alhamdulillah kwa nafasi hizi ndogo. Lakini nafikiri mtu yote asikate tamaa, nafikiri kitu kinawezekana. Yani nafikiri sio simple lakini sio ngumu kama ukiwa mpambanaji. So kila kitu kinawezekana na lengo ni mtu kufikia kila alichokuwa na kiamini labda alichokuwa anakipambania. Kwa hiyo mimi naweza nasema bado sijafika kwa sababu ndo bado najipapasa papasa, lakini alhamdulillah naweza nikawa ni moja kati ya watu ambao wanaweza kuwa convince watu wakaona kama hey, kumbe inawezekana. Of course, kwa sababu kama ulikuwa kina Diamond kwa naona hii katoka huko kafika hapa, basi kumbe inawezekana. Kwa hiyo kama ulikuwa umelala kidogo unaongeza juhudi. Yes, na kwa kidogo kuna urahisi wa kuboost akili. Yeah.
Okay, kumekuwa sasa hivi na vijana wengi ambao wametoka kwenye nyuma yako na wanafanya vizuri sana. Nadhani wakina Mwijaku, wakina nani kwenye upande wa Instagram wamekukuta na wamejifunza vingi sana kutoka kwako. Umeona kitu gani kwao kipi ambacho huenda kwenye ufanyaji wako umeona huenda kuna sehemu wamepaboresha zaidi?
Sasa ukitaka kujua huku Insta kuna vitu tunashindana. Mimi of course nimewahi kumiliki followers 500,000 miaka 6 nyuma. Mimi ndo nilikuwa naongoza kuuza account kila ninapokuwa naiuza. Hii Kubwa la Insta unaiona ndo ya mwisho ambayo nilifungua nikaa situmii sana, ilikuwa tu ni kwa sababu ya Diamond. Lakini sisi tulikuwa tuna mapeji ya udaku kibao ambayo tuliyatumia, mtu akimwambia ndio ilikuwa yako ile. Yaani wewe nilikuwa nakutafuta, kwa hiyo huwezi kusema. Lakini ukiangalia kitu kingine, faida za Insta, kwa mfano mimi mpaka leo nickname yangu ni Kubwa la Insta. Mtu kama mmoja wako anajiita DC wa Insta, lakini wala sio nickname, ni ameamua kujipanga hivyo. Sisi imekaa kina balozi wa Insta, kina Kubwa la Insta, kina Malikia sio wa Insta, kina Udaku TZ. Yaani imekaa kwa sababu ndio unaona udaku vipi? Kwa hiyo ni kwamba tu Insta ni jinsi gani imekuwa. Ina maana hata yeye ananijua kwa sababu ya Kubwa la Insta. Nikimwambia jina lingine atakuwa ni nani? Ushaelewa? Kwa hiyo nilikuwa nafikiri ni jambo zuri kwa sababu Insta imechangamka na sasa mwisho wa siku tumefurahi, imekuwa ni frame za watu. Wanafanya biashara, wanafanya wanachokiweza, platform imekuwa, swala kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kipindi unaanza hapo nyuma kidogo mambo yalikuwa sio mazuri kihivyo sana. Ulikuwa umeanza kwenye ugumu sana. Mimi nakumbuka kipindi hicho unapambana mpaka leo hii. Lakini kuna watu ambao umefanya nao kazi wana wadhifa mkubwa sana sasa hivi. Ukimchukulia mtu kama Diamond umefanya naye kazi muda mrefu sana. Ukiwachukulia hata wakina Rayvanny ambao umewabusti kwa namna moja au nyingine. Kuna jambo lolote lile ambalo huenda wanalishukuru kutoka kwako kwenye kazi zao?
I said mimi nafikiri wale hawana baya. Nafikiri sio tu kina Ray wala kina Harmonize kina nani, ni wengi sana. Ni wengi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba unapokuwa unawatafuta kwa wakati wanaweza wakakujibu, lakini wasijibu matatizo yako kwa wakati. Na sio tu kujibu kwa wakati, labda wasijibu kabisa, lakini sio mbaya kama tulipambana wao wakafika. Huenda na sio lazima usaidiwe na mtu uliomsaidia wewe. Ushaelewa? Au labda ubustiwe na mtu uliombusti wewe. Nikisema nimemsaidia ni uongo. Lakini msaada nafikiri ni kidogo tu, yani ni kitu kidogo, hii nafikiri kinachukua kama msaada. Kwa hiyo ni nafasi nyingine ya kujifunza kwamba anyway basi nafikiri katika wasanii wa Wasafi ambao mtu ambaye akasema niliwahi kuwa na faida naye ni Lavalava peke yake. Ndio mtu pekee ambaye ukiachana Diamond, nafikiri Lavalava peke yake, ukiachana Diamond ambaye unafikiri nisingekuwa mimi kama sio yeye. Yeah, lakini muda mwingine wa kufanya vitu vingine sio lazima utusue kuwa mkubwa zaidi kupitia Diamond. Wanakuwa anatoka Diamond wajitokeze madiamond wengine, au labda huenda sisi ndo madiamond wengine wa kuwasaidia watu wengine. Lakini unakaa unaangalia kwa Diamond, unaangalia Diamond tu, Diamond tu kila siku, unaona inakuwa kama wewe ushajielewa, nishakukuza. Walokuja juzi kina Harmonize wamenyea, wananyea kambi, wanachimba na wametusua. Of course kunyea kambi labda Public sijui, lakini wameshamaliza wanachimba zao. Kina Ray wamemaliza wanachimba. Sijui kina nani watamaliza watachimba. Wale watu wanaona kina Mbosso kina Zuchu watamaliza watachimba. Ushaelewa? Mwisho wa siku nao wanataka kwenda kutengeneza lebo zao na wenyewe waokote wengine vile vile. Kwa hiyo nafikiri hata na mimi labda kwenye sekta hii, sababu mimi siimbi. Kwenye sekta hii huenda labda na mimi natakiwa kutafuta wengine. Mfano mzuri kama kina Christopher Lola Mvungi. Ilikuwa Insta yao tu ikizingua brother kubwa, Insta yangu inazingua tunafanya, naambia leta. Namrekebishia nafanya hiki na hiki. Mfano kama hata Sharobaro wa Insta mshikaji wangu. Bana kubwa nafanyaje? Naambia bana hii hapo fanya hiki fanya hiki fanya hiki. Sio hao tu, ni watu kibao. Yaani na account kibao ambazo nilikuwa nazirani. Account kibao nimewauzia mastaa unaona. Anapoteza anashindwa kuanza upya, nachukua ya kwangu nampa. Namuuzia na hivyo yani. Kwa hiyo huenda lakini sema sekta hii ndo tayari bado haina, sio platform. Yaani ni platform, ni fursa, lakini bado labda na haiwezi kupewa, of course haiwezi kuwa ukubwa wa kugawagawana Insta, ni labda tupate umaarufu tutafute vitu vingine vya kufanya. Yeah.
Okay, jina lako ambalo unalo na imani hata sasa hivi mtu ukimwambia kubwa la Insta tayari anakuwa ameshalilate. Jina la kubwa la Insta limemletea manufaa gani huyu kijana ambaye tunayemuona sasa hivi? Kwa sababu ndio jina lake ambalo linampatia ugari. Huenda kuna vitu vingi huenda unajiuliza watu mtaani, huenda una magari sasa hivi, una gorofa mbili na vitu kama hivyo.
Bana kwanza mara mwisho kumiliki gari ilikuwa mwaka juzi, nilikuwa na Mazda. Sasa hivi sina gari. Lakini hii Insta ndo inafanya unaweza kumpigia mtu kama brother kama Omari Clayton, brother ana shida na gari, naenda kwa Cutting Master. Anakwambia okay basi sawa. Ina mafuta kidogo sasa utaongeza, naambia haina noma. Naondoka. Lakini hii Insta inafanya nalipa kodi. Kuna watu sisi tunapigia simu moja. Mimi ninavyokuambia hapa, sina biashara ninayoifanya, labda kuna biashara nafanya. Kwa sababu ninachokiamini kwanza sijakimaliza. Na ukisema uanze kufocus na vitu vingine utapoteza hicho unachokifikiria. Mimi nafikiria kwenye kwanza ku product movie zangu, tamthilia zangu, kwa sababu mimi ndio sekta yangu nilipo. Mimi ni mwigizaji, unajua, na ndio sehemu nayoiamini kuliko sehemu nyingine yoyote. Ndio maana kila siku kwenye interview zangu nalia kupata boss au watu ambao wanakuja kutia mkono. Sasa hivi DSTV wametuletea platform nyingine, kuna channel inaitwa Maisha Magic Movie. Wananunua movies chini ya milioni 20, 25 mpaka 30. Sasa usipopata mtu wa kuweka kuanzia milioni 10 ufanye kazi ya single movie moja ukapata faida milioni 15, usitegemee utafanya kazi ya milioni 2. Kwa hiyo sasa hiyo milioni 10 mimi naitoa wapi? Kwa lazima apatikane mabosi. Kwa hiyo unakaa unajisikilizia tu, ukiitwa kwenye Uber unaenda unacheza. Ukiitwa kwenye kapuni, kwa mfano nilikuwepo kapuni si ndoano maji ya shingo. Sasa hivi niko kwenye maongezi na brother Azizi wa Uber. Nafikiri muda wote nitaanza kuruka Uber, lakini ile inanisaidia mimi kuendelea kuwepo na kurana. Huenda labda Mungu hawezi jua, labda kwenye Uber ndo nimepangiwa au series nyingine yote. Takuja nitabasi, zitaingia endorsement. Vitaingia. Sio lazima mseme mtu vibaya ndugu yangu. Mimi swala kuwa chawa mtu siwezi. Kwanza kubwa la Insta sasa hivi unajua fulani ni hatari, yani ni tajiri bosi hivi. Unaona za Mungu wangu. Kumtukuza mtu nayo japokuwa inawezekana bro, mbongo bila kumshukia sana huwezi kupata. Huenda ndo kinachonifelisha pia, lakini mimi sio kwamba siwezi, lakini siwezi kuigiza. Ila mimi paliko na sifa nasifia. Bana labda si Vunja Bei ni hatari ba kweli, huyu jamaa kajipata. Lakini swala ya kumdanganyia uongo, je, ni umepoa kuliko mtu yote? Unaona kabisa kamanda hajapoa. Sasa kwa nini ufanye hivyo? Unaona huu uongo. Hicho ndio kinachonishinda. Kwa sasa nasubiri mabosi waje, nafikiri Mungu ipo siku ataleta tu. Mimi ninachokiomba ni uhai. Unachukua chukua vile vihela unakula, zai anavaa sikukuu unakausha. Kuna dadangu mmoja anaitwa, sema takaki nimtaje ila mimi namtaja, anaitwa Mwenezi Tiba Instagram.
Kwa meza kwa sababu ya zawadi yenu kwa Cutting Master, akiwa ni mmoja kati ya watu wa familia yetu kubwa.
Mara mwisho nilikuwa na changamoto ya kodi mimi, nakwambia haki ya Mungu. Mimi nalipa 350,000.
So unaweza ukatoa na kama hauna pia kutoa, unaweza ukatuma, na kama pia hauna kutuma unaweza ukaahidi pia, alafu kesho ukatimiza, kwa sababu birthday boy lazima apate kidogo kesho, siku yake nzuri, mwanamama mpango vizuri.
Nilikuwa sina hata 100. Hapo nimetoka Kenya na baba nimepata hela nyingi, lakini ikabidi kwanza, ilikuwa zinafuatana sikukuu. Kulikuwa kuna mwaka mpya. Alafu kulikuwa siku kuna watoto mambo ya shule wanafungua na vitu gani, ikabidi kwanza nisukume kule.
So tunakwenda meza kwa meza, tafadhali una flash tuko na jambo hapa kidogo, anapiga picha kali, so mpango mzima.
Wazazi, mimi na familia kama tatu, mwanangu, wanangu, mimi na watoto wawili. Wanangu wanakaa na kwao kwa bibi yao, mza mama, alafu na familia yangu ya mama yangu na wadogo zangu wengine, alafu na mimi ni familia ya tatu niko da.
Karibuni sana ndani ya birthday party ya Cutting Master Barber Show for the very first time in history.
Kwa hiyo nazihangaikia kwanza zile, nikarudi coding.
Tufanya mbali kidogo ya mji na still pame hapa tuendelee.
Dada akanambia ise, tunafanyaje? Nitumie namba yako.
Alafu vile vile basi mic ya ndugu yangu
Mzee, inaingia milioni kadhaa hivi. Nikasema Mungu wangu. Huyu dada ni ana haipo hapa Bongo, aishi nje hapa. Nikasema kuna watu wana moyo.
Tulikuwa tunataka tufahamu sasa ule ukaribu ambao tulikuwa tunauona wewe na Diamond mnafanya kazi pamoja, mambo yalikuwa yanaenda vizuri. Je, sasa hivi bado mko sawa?
Kwa mambo kwenda vizuri, anaenda vizuri kwa upande wake, labda kwa upande wangu ni vizuri kidogo, lakini kwake nafikiri ni vizuri sana. Na ukaribu huo hatuna sana, hatuwasiliani mara kwa mara. Sio mara kwa mara, of course hatuwasiliani nafikiri toka 2000 na kama 2019 au 20 hivi. Kama miaka 4 au 3 hatuwasiliani kabisa.
Kwa nini? Kwa nini?
Nafikiri kwa sababu tu tofauti tofauti, kwa sababu yuko busy labda, na mimi napambana, unajua kwa sababu kama nilivyokuambia sikuwa namtegemea Diamond muda wote. Lakini pia kitu kingine tunaonana. Lakini tunaonana sio mara kwa mara. Tunaonana pale ambako kunakuwa kuna jambo, aidha kuna festival au kuna swala ambalo litahusiana na Lavalava kuwepo. Lakini likiwa ambalo ni kivyake, yani la Kiwasafi peke yake, mara nyingi kupata mialiko sasa hivi inakuwa ni ngumu. Zamani tulikuwa wachache, sasa hivi Wasafi ni ya watu wengi, na sio tena ile ya mashabiki, ni ya wafanyakazi. Kwa hiyo labda huenda kwa sababu hatuko kwenye ajira ya Kiwasafi ndio maana labda hatuwezi kufika mara kwa mara. Lakini napokuwa nafanya kazi na Lavalava labda Bite Gang, inakuwa ni rahisi kufika kwenye hizo show. Na siendi kwa sababu ya kumuona Diamond au vitu gani, naenda kikazi, lakini ni furaha yangu napokuwa nakutana naye kwa sababu ni mtu ambaye nilitamani kumuona pale alipokuwa na festival yake na vitu vingine. So mimi kila nikimwona na appreciate, nasema safi sana. Kila kitu chuma na nikipata nafasi na share, nikichelewa basi. Kwa hiyo ni mtu ambaye namu appreciate na bado naaminiki kwenye yeye. Japokuwa najua yeye huenda labda sijajua kama anaamini bado kwenye mimi au labda ana mambo mengi, unajua. Kwa hiyo ilibidi iwe issue tena za kina Santos au kina Chobi ambao wameingia pale juzi, wadogo zetu. Sio tena yeye kwanza kunitafuta, lakini zamani alikuwa anaweza kunicheki DM kubwa, mpigie Makame na kadi yako ya Tanasha labda ile nini baby shower au kubwa, mwambie fulani akupe hivi na hivi, nimemwambia kadi zako, ilikuwa ni hivyo. Lakini tayari unajua ishakuwa CEO na vitu vingi sana. Kwa hiyo ilikuwa ni tayari ni kazi ya kina Makame au kina Momo wao sasa kwamba bana kama mwanzo Simba alikuwa ananiambia nimpe, basi kumbe ni jukumu. Andika leta. Au labda kuna vitu vingine vinaendelea chini ya carpet, no.
Nzuri
Yani natumia hata nafasi hii kama kuna ambako niishe kumkosea jambo kubwa, natakiwa naye arudi kama binadamu. Sisi ni binadamu. Sidhani kama naweza nikamfikia kwa ukubwa huo kusema nitamtachi sehemu. Mimi ndo mtu ambaye sijawahi kumsnitch Diamond ndani wala nje.
Oto inasogea.
Ushaelewa eh? Ni mwana ambaye mimi tukibishana zamani kwa nabishana kwa kelele, hivi nakupa fact, nakupa najua na nini na vitu kama hizo. Kwa hiyo na bado namrespect na mheshimu na naamini hata mawazo yake anayowaza kuanzia 2023 mpaka 24 yatakuwa ni mazuri kwa sana, kwa sababu lengo ni tupambane na kina Bana Boy wanatutesa sana, pumbavu sana jamaa. Mimi naumia nikiona viona da Simba vipi? Sasa zamani siko namtia hasira, baba tunafanyaje mashabiki tunasubiri, da Simba anachanganyikiwa, poa wanangu naachia. Kwa hiyo lakini nafikiri kazi nyingi na nini, lakini all in all WCB for life, me I love you all. Kina Zuchu kina nani Lavalava, mimi nawapenda wote sana.
Sawa bwana, huyu alikuwa ni Kubwa Insta kutoka hapa kwa my brother Cutting Master leo akiweza kufanya makubwa yake pia.
Mimi cha kumwambia kwa Cutting Master ni kwamba happy birthday to kwa jamaa yangu Cutting Master. Sio uweze amini, sio mwanangu sana kabisa, yani sio mwanangu sana. Kitu ambacho nikikwambia uweze amini, hata namba tumegiana juzi na mimi ndo nimemcheki.
Taja list ya
Unajua unapokuwa mtu ana moyo safi, unaweza akawa hajakufanyia wewe, lakini unakutana na watu. Tunakutana sehemu mbalimbali, nachanga baba brother kubwa vipi bana, nyinyi ndio watu muhimu, unajua zile na nini na vitu kama hivyo. Naambia vipi mwanangu fresh, unaenda Cutting Master, bah poa safi mwanangu, kama unavyojua. Kwa hiyo alivyoniambia bana, nikamcheka mama, unaona una birthday mwanangu, ananiambia mwanangu karibu. Poa nitumie picha mwanangu, nikamtumia akapost, nikaona sasa mimi nani si birthday afu sina kazi. Kwa hiyo na nimechelewa kwa sababu mimi natoka Kinondoni mzee. Alafu niko na drive mwenyewe nikaona mbali. Kwa hiyo lakini tumefika all in all. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Birthday kwake na mke wake wana enjoy. Yeah.